Swala jingine na kwa leo itakuwa la mwisho insha Allah. Muulizaji anasema, mwanamke akiwa katika eda ya kufiwa au kuachwa, itapofika siku ya kumaliza eda yake anatakiwa afanye nini? Jawabu ya wenye elimu ni kwamba mwanamke aliyekuwa kafiwa, bila shaka kuna mambo yamekatazwa kuyafanya au kuyatumia. Mfano, anatakiwa asilale isipokuwa katika nyumba ile ambayo kawekwa na mumewe au imemfikia habari ya kifo cha mumewe, ikiwa hakuwekwa katika nyumba maalumu na mumewe, mpaka amalize eda yake na asitoke isipokuwa kwa dharura. Akae humo isipokuwa akiwa hana dharura ya kutoka, na asikae sana nje, arudi katika nyumba yake, hususan usiku anatakiwa asilale pengine isipokuwa katika nyumba hiyo. Vile vile imekatazwa kutumia manukato na mapambo. Kwa hivyo asijipambe wala asitumie manukato, mafuta mazuri. Vinginevyo yeye anakuwa ni kama wanawake wengineo, kwa maana hata watu wakimuona, ikiwa hata waliokuwa sio maharam zake wanaweza kumuona, tofauti na wanavyoamini watu wengine, isipokuwa tu pasiwe pana khalwa, yani kuwa yeye pamoja na wao peke yao, na awe kajistiri kama inavyopasa. Kwa hiyo atapomaliza eda yake inakuwa haya mambo yote sasa yalikuwa hayakuruhusiwa hapo kabla yanaruhusiwa sasa hivi. Kwa mfano, anaweza kuondoka katika nyumba hiyo kama si nyumba yake, au yeye si katika warithi, au si nyumba mumewe, anaweza kulala popote anapotaka, na vile vile anaweza kujipamba akatumia manukato. Kwa hivyo hayo yanakuwa yameshakuwa hayakatazwi tena wakati eda imeshamalizika. Lakini hakuna kwa mfano ulazima wa kuoga, isipokuwa akitaka kuoga kwa unadhafa, lakini haisuniwi kwamba mwanamke akimaliza eda aoge, bali kuna wengine wanazidisha zaidi ya hilo, wanasema inatakiwa waje wanawake wamuoshe, na hili ni bid'a. Hakuna ulazima wa kuoga, bali kuogeshwa na wanawake wengine ndio kabisa hilo jambo halifai katika sheria yetu ya Kiislamu. Kwa hivyo hakuna kabisa sunna hiyo, wala haifai mwanamke kuogeshwa na wengine. Inakuwa mwanamke anamaliza eda yake kwa kumjuzia tu yale ambayo yalikuwa hayamjuzii wakati wa eda, kama kujipamba, kutumia manukato, na vile vile kuweza kuondoka katika nyumba hiyo akalala kwingineko, ikitokezea kwamba hiyo nyumba sio ya mumewe na sio katika ambao inawafalia kukaa hapo baada ya kufiwa. Vile vile mwanamke aliyeachwa bila shaka katika eda anakuwa yumo katika hukumu ya ndoa, ikiwa talaka ile ni ya kwanza au ya pili, na anatakiwa asitoke katika nyumba ya mumewe, abaki hapo hapo mpaka amalize eda yake. Na kwa hivyo akimaliza eda yake anaweza kutoka, wala hakuna ulazima vile vile wa mambo mengineyo. Bali katika anayokatazwa vile vile katika eda yake ni kwamba hawezi kuposwa na mume mwingine mpaka imalizike eda yake. Kwa hivyo akimalizika eda inakuwa hilo vile vile linamjuzia, anaweza kuposwa, anaweza kupokea posa wakati ameshamaliza eda. Penginevyo hakuna mengineyo ya kusomewa dua au ya kusomewa nia na mengineyo ambayo watu walikuwa hawana ilmu wanaitakidi kwamba yamo katika dini. Hayo kwa kweli hayakuthibiti na hayakuwekwa katika sheria. Wallahu aalam. Na kwa hiyo tutamalizia hapa kwa leo mpaka wiki ijayo insha Allah. Subhanak Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.